Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho kimekuwa kikikujia kila wakati, kila wiki, pengine unapata taarifa kama hizi nzuri za kusaidia kujenga ubongo wako na kuboresha performance yako kwenye maeneo ambayo unafanya kazi. Wiki hii na leo tunakuletea kipindi kizuri sana ambacho kinaongelea thamani ya muda. Muda kwangu ninadhani kwamba unapewa thamani ndogo sana ukilinganisha na ambavyo inastahili. Hebu njoo ungana na sisi mwanzo hadi mwisho uone namna ambavyo ukiona thamani iliyopo kwenye muda inaweza ikabadilisha kabisa namna ambavyo wewe unafanya na kuyaona mambo duniani. Karibu sana uwe na sisi mwanzo hadi mwisho. Kama ambavyo nimekwisha kusema hapo mwanzo, kwa mtazamo wangu mimi, muda unapewa thamani ndogo sana kuliko ambavyo unatakiwa upewe thamani, na fedha kidogo sana inapewa thamani kubwa, inapewa muda mwingi kuliko ambavyo ingestahili. Yaani watu wanakulipa kidogo kwenye muda ambao umeutumia kuliko kukulipa kuliko thamani ambayo ingetakiwa yuko kwenye muda. Na kwa sababu tu tumepewa myth au imani ya kwamba muda ni pesa. Nadhani kuna mtu ambaye au watu wa zamani wametuwekea kwenye akili zetu kwamba time is money, kwamba muda ni fedha. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia, muda ni zaidi ya fedha. Yaani fedha na muda, muda una thamani kubwa sana kuliko fedha. Ukiwa unaangalia kwenye upande wa fedha na muda, unaweza ukasema fedha ina thamani kuliko muda. Lakini nikuhakikishie kwamba muda ndo unaoipa thamani fedha. Kwa mfano, mtu akawa na milioni 100 baada ya miaka 10, muda ni miaka 10, alafu mapato ni milioni 100. Mimi nadhani huyu ni mtu wa kawaida, hatuwezi kumhesabu kama tajiri. Na kinachosababisha iwe hivyo ni kwa sababu amechukua muda mrefu kutengeneza milioni 100. Lakini mtu ambaye anapata milioni 100 ndani ya mwezi mmoja au mwingine ndani ya wiki moja, na kuna wengine ndani ya siku, kadri muda unavyopungua ndo unaona thamani ya muda, na fedha yako inatengeneza thamani. Ukipata milioni 100 kwa mwezi ni tofauti na kupata milioni 100 ndani ya miaka 10. Thamani ya milioni 100 hiyo hiyo inaongezeka muda ukiwa mfupi na inapungua muda unavyozidi kuwa mrefu. Kwa tofauti ya mtu ambaye amefanikiwa au tajiri inategemeana muda wake, dakika moja, siku moja anaingiza kiasi gani. Milioni 100 anaingiza siku moja ni tofauti na mtu ambaye anaingiza kwa miaka 10. Sasa watu wengi sana hatujawahi kujiuliza haya maswali ya msingi kwamba mimi nataka niingize milioni 100 ndani ya mwezi mmoja, na ukipenda ndani ya siku 10, kwamba kila siku niweze kuingiza milioni. Na kuna watu wengi mnaonisikiliza mnafanya hivyo kupitia biashara zenu, kupitia mauzo. Kwa siku unauza milioni 1, kwa siku 10 una milioni 10. Ukikwenda kwa siku 100 una milioni 100. Lakini kuna watu kwa siku wanauza milioni 10. Kwa hiyo huyu mtu ambaye kwa siku anafanya milioni 10, kwa mwezi ana milioni haifiki, kwa siku 10 ndo milioni 100, ambayo mtu mwingine ni lifetime, tangu umezaliwa, tangu umeumbwa mpaka leo haujaifikia milioni 100. Alafu kuna mtu anaifikia milioni 100 ndani ya siku 10. Sasa swali la msingi la kujiuliza ni nini nifanye Ili mimi niweze kutengeneza milioni 100 ndani ya siku 10 au ndani ya mwezi mmoja, ni kitu gani nifanye? Ukifikiria kutokea huko inaweza kukupatia maswali mengi sana. Najua kuna watu hata mnaona kwamba this is impossible, haiwezekani. Basi waza milioni 1. Kila mtu weka figa yako ambayo unaidhani kwamba ni figa inayofanana na mazingira yako, lakini usijipendelee sana ili uwe comfortable, ili usihangaike. Ni vizuri kuweka figa fedha, thamani ya fedha ile ambayo unaipata kwa muda mfupi na kumaanisha performance, inaita performance. Kwa hiyo wataalamu wengi sana wananunua muda. Wanatoa milioni 1, anachukua muda wako kwa mwezi mzima, anautumia, anaongeza kwenye rasilimali yake, alafu mwisho wa siku thamani yake, muda wake unakuwa unalipiwa masaa mengi sana kwa sababu ya kuwa na watu wengi kwenye kazi kupitia coordination. Kwa watu wengi waliofanikiwa wanafahamu thamani ya muda. Kwa hiyo yuko tayari kulipa mtu fedha ili achukue muda wake. Ukitaka kujua thamani ya muda ni kwamba tufikie wakati ambao una uhitaji pengine hata wa matibabu, unahitaji kurecover ili uweze kupona kuendelea na kazi, una uwezo wa kutoa hata milioni 10 na pengine hata hukuwa nayo, itatafutwa mpaka ipatikane ukivunjika mkono, ili uweze kutibiwa kwa milioni 10, ili urudi unarecover muda. Fedha inakosa thamani unapoanza kupoteza muda wako wa kuishi. Hapo ndo unaanza kuona umuhimu mkubwa sana wa muda. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba ukifahamu thamani ya muda ulionao, itabidi ufikirie namna nzuri ya kuweza kutengeneza thamani kwenye muda. Na kwangu mimi hapa thamani kubwa sana iliyopo kwenye upande wa taaluma, skill set, ni uwezo wa kuuza. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kuuza, sales skills, na unauza mara kwa mara kwenye muda, yaani ndani ya siku unaweza ukafanya mauzo uka close sales hata 10. Lakini kuna mtu inapita wiki nzima hajawahi kuuza anachofanya. Anahama kikao kimoja kwenda kikao kingine, kikao kimoja baada ya kikao kingine, conference to conference, meeting to meetings, bila kuweza kuuza. Usipoweza kuuza, thamani ya muda inakuwa inapotea. Muda wako unakuwa unaupoteza. Kwa mimi, ili ufanye vizuri, ili uweze kuwa na turnover kubwa, ili uone thamani ya muda, ni vizuri uboreshe uwezo wako wa kuuza unachofanya. Hatuuzi ndugu zangu tunachokifanya. Una mteja mmoja, una wateja wawili, una wateja watano, 10, 20, umeridhika nao kwenye muda wa siku nzima, asubuhi mpaka jioni. Nimesema ninavyoviongea hapa vingine vinanifundisha mimi mwenyewe, mengine nimeyaishi, mengine bado na aspire kuyaishi, lakini natamani niongeze uwezo mkubwa sana wa kuuza. Na kuuza, ndugu zangu, niseme ni persuasion. Persuasion kwa Kiswahili sijui niseme ni ushawishi au ni ushauri. Persuasion sio convincing. Kuna tofauti kati ya kuconvince na kupersuade. Yaani kuna tofauti kati ya kwa Kiswahili nashindwa kuweka vizuri, lakini mtu ambaye ana persuade, mtu ambaye anafanya mauzo ni mtu ambaye anamsaidia mtu anayehitaji kitu kufanya maamuzi kwa faida yake mwenyewe, yule ambaye ananunua. Alafu convincing ni kumlazimisha mtu kwa kupitia maneno yako afanye kitu kitakachokusaidia wewe, lakini yeye hakuwa ameamua.
Sasa watu wengi sana wanakuja na malengo yao ambayo wanayataka wao ndio yawasaidie. Wanatumia muda wa kutosha kwenda kuwashawishi watu wafanye vile ambavyo wanataka wao kwa manufaa ya anayeuza, aweze kutengeneza faida, aweze kutengeneza fedha. Mwisho wa siku hawezi kuuza, kwa sababu ili uniuzie kitu ni vizuri unitatue tatizo langu mimi, sio utatue tatizo lako wewe unayeuza. Sasa ili muda uwe na thamani, ni lazima uwe na majibu ya matatizo ya watu kwa muda mfupi. Muda unakuwa na thamani kuliko fedha. Unalipwa zaidi ukiwa na uwezo wa kuuza, unalipwa zaidi kuliko mtu ambaye hana uwezo wa kuuza. Mtu ambaye hana uwezo wa kuuza chochote anachokifanya hawezi kuwashawishi watu wengine waweze kununua anachokifanya. Anapoteza muda mwingi sana, na mwisho wa siku mapato yake yanakuwa ni hafifu. Mapato yakiwa hafifu ndani ya muda, yani kwa mwezi mzima hauwezi kutengeneza milioni 60, kwa huwezi kutengeneza milioni 70, huwezi kutengeneza milioni 50. Maana yake kwamba mauzo yako ni hafifu, au pengine hauna kitu cha kuuza. Lakini naamini vitu vya kuuza viko vingi sana hapa duniani. Ile tatizo tulionalo kubwa ni watu wenye uwezo wa kuviuza. Ukitaka kunipa taaluma moja tu, one skill set ambayo mimi itanisaidia ni uwezo wa kuuza. Kwa sababu nikiwa na uwezo wa kuuza haraka iwezekanavyo kwa muda mfupi, nina uwezo wa kuwa nimemultiply fedha. Muda ukiwa mfupi inakuwa ni nzuri zaidi kuliko nikitumia muda mrefu. Kwa hiyo muda kwangu mimi unakuwa una thamani kubwa sana kuliko fedha. Japokuwa fedha inaleta ladha kwenye muda. Fedha inaleta ladha kwenye muda. Yaani kwamba labda ulikuwa una uwezo wa kwenda vacation au likizo mara moja kwa mwaka, lakini ukipata fedha unaweza ukaamua kwenda mara 4 kwa mwaka. Inaongeza ladha na kumbukumbu za maisha. Fedha inaongeza ladha kwenye muda, lakini muda una thamani kuliko fedha. Sasa ukifahamu kwamba muda una thamani kuliko fedha, unaanza kuweka structure, mifumo ambayo inasaidia kuleta thamani kwenye kila dakika yako unayoishi. Tunachukulia poa sana muda na tuna hype fedha. Mtu yuko tayari kuchukua 10,000 kwa lisaa zima, kwa masaa mawili, masaa matatu, kwa sababu hana uwezo wa kuuza alichonacho. Lakini ukiwa na uwezo wa kuuza vizuri na thamani yake ikaonekana, saa moja litakiwa liwe na uwezo wa kukulipa hela nzuri na nyingi zaidi, kwa sababu umetoa dakika 60 kabisa. Muda una thamani, ndugu zangu, kuliko fedha. Kwa hiyo tutumie muda kutengeneza fedha nyingi, muda mfupi kutengeneza fedha nyingi. Tuanze kufikiria namna ya kutengeneza milioni 1 kwa siku, namna ya kutengeneza milioni 10 kwa siku, pengine hata namna ya kutengeneza milioni 100 kwa siku. Hata mimi mwenyewe sijafika naongea, lakini nakuaspire, nataka kukushawishi na mimi mwenyewe najishawishi, tufikirie namna nzuri ya kuutumia muda wetu kutengeneza zaidi. Ndio inaleta maana kwenye biashara, kwenye maisha. Ukiwa hauwezi kutumia au kupata fedha nyingi ndani ya muda mfupi, hauwezi kufanikiwa. Ukipata milioni 100 ndani ya miaka 10, nimesema milioni 10 inakuwa haina maana kubwa. Lakini ukiweza kuitengeneza milioni 10 kwa siku, muda ukawa mfupi, ni siku moja badala ya miaka 10, milioni 10 inakuwa na maana. Kinachoipa maana milioni 10 ni muda.
Kwa hiyo muda una thamani kubwa sana kwenye fedha. Usije ukasema kwamba muda ni fedha, yani vinafanana. Havifanani. Muda una thamani kubwa kuliko fedha. Kwa hiyo unapoutoa muda wako, weka thamani nzuri ambayo itaonekana kwa mahitaji ya mlaji. Wewe utapata fedha nzuri kwa kutoa muda wako. Kwa sababu kwenye maisha haya tunaoishi, ndugu zangu, watu wanalipa thamani ya kile alichokipata kwa muda mfupi. Ukifanya kitu kizuri kwa muda mfupi kinaweza kukulipa zaidi kuliko ukifanya kitu kizuri kwa muda mrefu sana, hakiwezi kukulipa. Ndio maana wanaofanya vitu hata nyimbo au vitu vingine dakika 4, dakika 5, 6, 10 zikizidi wimbo umekamilika. Lakini kwa dakika hizo 4 kuna mtu anaweza akatengeneza mabilioni ya fedha. Ukiweza kutengeneza milioni ya fedha kwa kutumia dakika 4 za nyimbo moja, tayari inaanza kukusaidia wewe kupata maana ya muda. Maana na thamani ya muda kwako inakuwa iko juu kuliko fedha. Wakati tunatumia huu muda wa ziada, kama unataka kutoa kama zawadi muda wako, kama mimi ambavyo ninautoa sasa kwenu, kwa sababu mimi nimeamua kutoa muda wangu kwenu wa nusu saa, dakika 20, wakati mwingine video kwa ajili ya kuifundisha jamii, ninatoa kama sadaka kwenu. Lakini anaye subscribe kwenye mafunzo sasa ya kina, tunamtoza kwa muda atakaoutumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka thamani kwenye kila dakika, kwenye kila sekunde, kwenye kila siku ulionayo, kwamba hii siku yangu ina thamani kubwa. Usilale, usilegee, jitahidi upushi mauzo yako yakupe thamani kubwa kwenye muda wa siku yako moja. Kwa sababu watu wengine wanaona kwamba bado muda wanao mwingi. Hamna ajuaye ndugu yangu. Kuna watu wanaondoka wakiwa na miaka 21, kuna watu wanaondoka wakiwa na miaka 25, kuna watu wanaondoka wakiwa na miaka 100. Sasa wewe usifikiri kwamba kwa sababu fulani alifariki akiwa na miaka 100 na wewe utafika 100. Usije ukaona kwamba leo una miaka 21 ukasema mimi bado muda ninao. Who knows? Hauna muda. Unaweza kuwa muda wako unaishia miaka 25, unatakiwa uishi kwa miaka 4 tu ijayo. Alafu unaondoka duniani. Hamna mtu anajua. Kwa hiyo ipe thamani muda wako sasa hivi kwa namna ulivyo, bila kujali kwamba mimi bado sana nina miaka 21 leo mpaka ije ifike 100 nitabado na miaka sijui 80. Sio kweli. Hauna muda. Hakuna mtu ana muda hapa. Kila dakika inapaswa kuwa ni dakika ya uzalishaji. Muda usiupoteze. Muda ukipoteza ndo sababu ya umaskini. Ni afadhali nipoteze fedha kuliko kupoteza muda. Fedha ukiipoteza, ndugu zangu, unaweza ukaipata tena. Lakini siku ya leo ikipita, imepita. Siwezi kuirudisha hii siku. Lisali moja likipita, limepita. Kwa tunaposhindwa kuweka nguvu nyingi na thamani kwenye muda, tunauacha uelee tu angani. Tunashindwa kufulfill promises, tunashindwa kutimiza ahadi zetu kwa wakati. Kwa kuona kwamba muda tunao, tunaweza nikaenda saa 10, hata tukikubaliana saa 4, mimi naweza nikaenda saa 10. Na muda wote huu umepotea kuanzia hapa mpaka saa 10, hamna kilichofanywa. Siku nzima mtu anategemea kwenda kwenye meeting moja saa 10, anafanya maandalizi tu na anajikuta saa 10 imefika. Na muda ulivyo unakwenda kwa sekunde na spidi sana. Usipokimbizana nao, unaiona jioni ukiwa umeamka tu. Kwa hiyo muda ni wa kuchungwa sana ndugu zangu. Tuchunge muda wetu sana tunaopewa na Mungu. Na hakuna nafasi ya wewe kusema kwamba mimi muda ninao. Hamna mtu ambaye ana muda. Hata mimi sijui muda ndio ubaki kwangu wa kuishi.
Right, kama ningejua masaa yaliyobaki, pengine ningeongeza spidi kubwa sana ya uzalishaji, au pengine nisingefanya hii video, au ningefanya video ya masaa mawili. Sasa ujue muda uliobaki, usijue na kufundisha kukwambia upe thamani muda thamani ya kutosha kuliko unavyokimbilia fedha. Ukiutengenezea thamani kubwa muda, ndio utakaokupatia fedha nyingi. Kwa maana nyingine, fedha nyingi zimefichwa kwenye muda mfupi. Ninarudia tena, fedha nyingi zimefichwa kwenye muda mfupi. Ukitumia muda mfupi kuwauzia vitu watu wengi, mafanikio yanaanza kuja kwako kuliko ukitumia muda mrefu kuwauzia watu wachache. Unakuwa umekuwa tayari ndio inatofautisha aliyefanikiwa na asiyefanikiwa. Asiyefanikiwa anawauzia watu wachache vitu vichache kwa muda mrefu, na aliyefanikiwa anawauzia watu wengi vitu vingi kwa muda mfupi. Muda unakuwa mchache uliotumika, vitu vilivyotoka ni vingi, mafanikio yako hapo. Kinachoamua mafanikio ni muda uliotumika. Aliyetumia siku moja ni tofauti na aliyetumia miaka 10 kutengeneza fedha ile ile moja. Sasa kwa kutokujua thamani ya muda, kwamba muda ndo determinant, ndo kitu kinachoamua mafanikio yako, muda ndo kitu kinachoamua mafanikio yako. Kwa kutokulifahamu hilo, tumeufanya muda kuwa secondary, kuwa ni kitu cha ziada, na wakati ndo primary, ndo kitu cha msingi cha kufanya kuweze kwenda unakotaka kwenda. Ndo kitu cha msingi kinachoamua mafanikio yako ya kila jambo kwenye siku nzima. Kuna mtu anathamini nywele yake kuliko muda. Yuko tayari akae siku 4 akitengeneza nywele, siku 2 akitengeneza nywele, lakini muda haoni kama ni tatizo. Sikatazi watu kujitengeneza na kujiremba. Mimi ninachosema ni thamani ya muda zinawiana. Ukifanya hivyo ukakaa siku nzima kwa msusi, asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, ukitoka kinakuingizia fedha sawasawa na uwiano wa muda uliopoteza. Hata kama sio fedha, ni thamani gani nyingine inayoingia yenye uwiano wa muda uliopoteza? Sasa kwa sababu tunaishi na jamii ambazo muda kwazo ni sio shida, yaani hata hii video kueleweka kwenu itakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wengi sana wanaona kama mimi kichaa fulani vinaangalia muda badala ya kuongelea hela. Lakini nakuhakikishia kwamba the differentiator factor, kitu ambacho kinatofautisha mafanikio sio fedha, ni muda gani umeutumia kupata nini. Hicho ndo kinachoamua huyu amefanikiwa, huyu amefeli. Ukitumia muda mfupi kupata fedha fulani yenye kiwango tuseme milioni 10 nimesema, ukatumia muda mfupi na mwingine akapata hiyo hiyo milioni 10 akatumia miaka 10, tayari utofauti umeshaonekana. Mmoja amefanikiwa, mmoja hajafanikiwa, hata kama wote mmepata fedha sawa. Kinachotofautisha ni muda uliotumika. Sasa tunavyotumia muda, tutumie muda wisely, tutumie muda kwa busara, kwa kuupatia thamani inayostahili, kwamba muda una thamani kuliko fedha. Kwa hiyo unapotaka kutoa muda wako, jaribu kupima kinachoweza kukupatikana ndani yake. Sio kila wakati naelewa, lakini muda wako wa uzalishaji ulinganishe na uzalishaji unaokwenda kutokea. Umefika mwisho?
Hapo ulipo huwezi kuongeza zaidi. Muda wako wa masaa 8 ya siku ikakulipa zaidi kuliko inavyokulipa leo. Ni kwa sababu labda ukiclose sales moja tu umeridhika kabisa, umesema leo imeisha. Huwezi kufanya zikawa mbili. Huwezi kuclose sales tatu, huwezi kuuza zaidi ya vitu vitatu, vitano, sita, 10. Kwa nini unaridhika na sales moja na siku imeisha? Maana yake ni kwamba hauoni thamani ya muda ulioko ndani ya siku, ila unaona thamani ya ulichokifanya kimoja. Thamani ya ulichokifanya ni kuhakikishia kinaitwa thamani kwa sababu muda uliotumika una maana, unafanana na uwiano. Watu wakitaka kupima mafanikio yako wanapima mapato yako kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki, kwa mwaka, kwa muda, kwa muda, kwa muda, kwa muda. Wanaangalia unapata ngapi kwa muda gani. Watasema mshahara wake kwa wiki huyu bwana ni milioni 200 kwa wiki. Wanasema huyo ni tajiri. Lakini hiyo milioni 200 angesema ni kwa miaka 80, hakuna mtu angekuhesabu kwamba wewe ni tajiri. Kwa sababu kuna watu wanapata milioni 200 ndani ya miaka 80. Alafu kuna watu wanaipata ndani ya wiki. Anayefanikiwa ni aliyepata thamani kwa muda mfupi. Kwa hiyo kumbe kinachoamua mafanikio, jamani na ndugu zangu, kwa nini nimerekodi hii video, ni muda wetu tuupatie thamani kubwa sana ambayo inasababisha tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa wakati wa uzalishaji. Nafahamu kuna wakati wa uzalishaji, kuna wakati wa kupumzika, kuna wakati wa recreational, unakwenda tu kula bata, kuna wakati wa ibada, nenda kapate ibada. Kila kitu na hata kwenye ibada, thamani ya muda wako na ibada uliofanya inaipa thamani muda. Kwa sababu hata ukienda kwenye nyumba ya ibada alafu ukaenda kwa cheza badala ya kufanya ibada, muda ukaisha, wewe hujafanya unavyotakiwa kufanya, umefanya kidogo au hujafanya kabisa, thamani inapotea ya ibada. Kwa thamani ya kila kitu imefungwa kwenye muda. Naomba ujikague, uangalie mahali gani unapoteza muda. Je, muda wako wa uzalishaji unakukidhi viwango vya mapato? Na kama unaona thamani unayotoa muda ni mwingi unatumia siku nzima, mapato yako ni hafifu sana, anza kuwaza namna gani niweze kuboresha mapato yangu yawiane na muda wangu wa kazi, muda wangu wa mauzo. Boresha uwezo wako wa kuuza. Ukiweza kuuza zaidi kwa muda mfupi, mafanikio ni guaranteed. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana, wafuadie na watu wengine unaowafahamu wanapoteza muda sana kwa kucheza vitu ambavyo havitaki kuchezwa wakati wa kazi, kwa kufanya vitu ambavyo havitaki kufanywa wakati wa kazi. Hebu wapelekee hii video, waboreshe namna wanavyothamini muda wao, ili jamii ya Tanzania iwe ni jamii ya wazalishaji wakubwa ndani ya muda mfupi, na mwisho wake ni taifa zima kunufaika kama tutathamini muda. Asante tena, usiache kusubscribe, uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa vipindi vinavyofuata.